Qala, anasema bado Ibn Samit, fama tahawaza lahu an firashihi, baada ya kumkagua Mtume Muhammad salama huyo mgonjwa Abdullah ibn Rawaha hajakaa kando kidogo na lile godoro lake, manake kama anataka kuondoka. Faqala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fama tahawaza lahu an firashihi, hajajitenga kando kidogo na lile godoro lake, kitanda chake manake. Faqala, Mtume akasema, tahawaza ay tanaha anhu, kukaa pembeni kidogo. Faqala, Mtume akasema, atadri man shuhadau ummati, je, unawajua ni nani mashahidi katika umati wangu? Qalu, wakajibu kwa pamoja na walikuwa karibu na ule bwana, qatlul muslimi shahadatu, muislamu kuuliwa katika mapambano ya vita baina yeye na makafiri ni tiketi, shahidi huyo. Qala, Mtume akasema, inna shuhadaa ummati idhan la qalil, kwa hivyo mashahidi katika umati wangu watakuwa ni kidogo sana. Kama hali ndio hiyo, basi ni kidogo. Akasema Mtume sama kwa kuendelea, qatlul muslimi shahada, ni kweli kabisa muislamu kuuliwa katika vita ni tiketi, kafa shahidi. Wa taun shahada, lakini pia alikufa kwa maradhi ya tauni ni shahada, kafa shahidi. Wal mar'atu, na mwanamke, yaktuluha waladuha jamaa, mwanamke ambaye anauliwa na mwanawe wakiwa pamoja, yani ni mtoto ambaye yeye ndio alikuwa naye tumboni, ima kajifungua au kabaki, lakini vyote kavyokuwa amekufa uzazi, ni shahidi. Yajurruha waladuha bisururihi ila aljanna, mwanamke huyo atakuwa akiburutwa akivutwa na mwanawe kwa bisururia, kwa kile kitovu chake, ila aljanna, mpaka kuelekea peponi. Inna shuhada ummati idhan la qalil. Ukisema qatlul muslimi shahada ni kufa tu muislamu vitani ndio kafa shahidi, basi kwa hivyo mashahidi katika matao ni kidogo sana. Lakini Mtume akaendelea kuwaeleza wengine, qatlul muslimu shahada wa ta'un shahada wal mar'atu, na ndio mahallu shahid kwa mujibu wa alama 22, wal mar'atun yaktuluha waladuha, mwanamke ambaye anauliwa na mwanawe, jamaa wakiwa pamoja, shahada ni tiketi, amekufa shahidi huyo. Yajurruha, mtoto huyo anamvuta mama yake, wayajuruha waladuha, anamvuta mwanawe huyo mtoto anamvuta mama yake, bisururihi, kwa kitovu chake, ila aljanna, kwenda peponi. Hadith sahih, Ahmad kaipokea nambari hiyo. Qala al-Haythami juz ya 5, rawahu Tabrani wa Ahmad bin Nahwi wa rijalu mathiqat, na mpaka mwisho hadithi haina tatizo. Pia Albani kitabu chake anasema hadithi hiyo ni sahihi. Athalithatu wal 20, alama ya 23, wa rabia wal 20, alama ya 24, almautu bilharaq wa dhatul jambi, mauti kwa mtu kuungua na mtu aliyekufa kwa sababu ya uvimbe uliokuwa ubavuni kwake ukamsababishia maumivu makali kwa makali mpaka akafika kufariki. Dhatul jambi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ash-shuhada'u sab'a siwa al-qatl fi sabilillah, mashahidi ni saba tukimwacha yule aliyekufa katika medani ya vita. Al-mat'unu shahidi, yo aliyekufa kwa sababu ya tauni ni shahidi. Walgharaq shahidi, na aliyezama maji ni shahidi. Wasahibu dhatil jambi shahidi, na aliyekufa kwa sababu ya maumivu alikuwa katika ubavu wake akafariki, uvimbe akafariki ni shahidi. Walmabtunu shahidi, aliyekufa kwa sababu ya maradhi ya tumbo shahidi. Walharaq shahidi, na aliyekufa kwa sababu ya kuungua moto ni shahidi.
Walladhi yamutu tahta alhadmi, na anayekufa chini ya kuangukiwa jengo mathalan, shahidi ni shahidi. Walmar'atu tamutu bijam'i shahida, na mwanamke anayekufa kwa sababu ya kuwa na kitoto tumboni akafa nacho, basi pia huyu naye ni shahidi. Walmar'atu tamutu bijam'i, na mwanamke ambaye anayekufa bijam'i, basi naye atakuwa shahidi. Yani nani huyo bijam'i? Anasema hiyo waramu harun yu'ridu fil ghasha almusatun lil adla. Akaposema dhatul jambi ni uvimbe wenye joto sana ambao unazuka kwenye eneo la kiungo, kwenye ubavu, kwenye mbavu, ndo manake waram hiyo, ndo dhatul jambi. Aitamutu fi batnia waladun, na mwanamke anayekufa tumboni mwake kuna mtoto. Huyu wa kwanza yawezekana amejifungua, na ndio maana akasema kwa nifasi yake. Lakini huyu wa pili amekufa mwanae hajazaliwa bado yuko ndani ya tumbo, lakini kafa uzazi, maana mtoto yuko tumboni pale, naye pia ni shahidi kwa hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-khamisatu wal 20 wasadis wal 20 wasabiyatu wal 20, alama ya 25 na alama ya 26 na alama ya 27, almautu fi sabili difai ala anidini wan nafsi wal ahli, kufa kwa njia ya kuihami dini na nafsi na familia, au familia yako kuanzia mkeo na wanajamaa zako, unakufa kwa ajili ya kuwahami wao, ni shahidi. Mambo matatu hayo, 25, 26 na 27. Almautu fi sabili difai ani dini, mauti kwa sababu ya kuihami dini, na mauti kwa sababu ya kuihami nafsi yako, na mauti kwa sababu ya kuhami familia yako. Na hii difai dini si ile ndani ya vita. Pengine hapa unazungumza, unatetea dini yako katika masala fulani, pa mazingira fulani, watu hawakupendezewa na hali ile, wakakuwa wakakupiga basi. Au nafsi yako mwenyewe, mtu atakuvamia atakupiga ukajitetea ukafa shahidi. Au unaihami familia yako, watu wako wamevamiwa, unaihami, basi wewe ni shahidi. Anasema liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, man qutila duna malihi, atakayekufa kwa ajili ya mali yake, fahuwa shahidi, huyo ni shahidi. Wa man qutila duna ahlihi, atakayekufa kwa ajili ya watu wake nyumbani, fahuwa shahidi, naye ni shahidi. Wa man qutila duna dini fahuwa shahidi, atakayekufa kwa ajili ya dini yake, dini ndio imefanya sababu ya kufa, ni shahidi. Wa man qutila duna damihi, atakayekufa kwa ajili ya damu yake, fahuwa shahidi, basi naye ni shahidi. Anaihami akaweza kafa, ni shahidi. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, man qutila duna madhlamatihi fahuwa shahidi, atakayekufa kwa ajili ya kutetea dhulma anayefanyiwa basi naye ni shahidi. Wa man qutila duna madhlamatihi fahuwa shahidi, na anayekufa kwa kutetea dhulma anayefanyiwa basi naye ni shahidi. Waislamu, angalizo, hizi ni fursa nzuri sana kwa Waislamu katika maisha yote, lakini tatizo tuko pale pale. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru duna dhalika liman yasha. Anayekufa hayo au Muislamu lakini awe si mshirikina, ni muwahid, atapata tiketi hii. Lakini kama anamkuta haya na yeye ni mshirikina, si sahihi mbele ya Mola wake, tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tutahadhari sana na maisha yetu ya kila siku Waislamu, kuishi katika hali ambayo Mungu anaturidhia. Unaepukwa na shirki aina zake zote, ndogo kubwa, shirki ya dhati kama ambavyo wanazuoni wanachambua, tuepuke nazo. Na leo au zama za leo Waislamu, yani kuepukwa na shirki ni kazi kubwa sana.
Ni kazi kubwa sana, kunataka jitihada na assessment, tathmini ya mtu kwa makini mkubwa sana. Kinyume chake maana yake ni hatari. Hayote ni faida kwetu, lakini unakufaje? Athamina wal ishiruna, alama 28, almautu fi sabili difai anil mali almuradi ghasbu, mauti kwa sababu ya kuitetea mali ambayo inakusudiwa kuporwa au kunyang'anywa. Ghasbu, kunyang'anywa, kuchukuliwa kwa nguvu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa man qutila duna malihi, na atakayekufa kwa kutetea mali yake. Wa man qutila duna malihi, atakayekufa kwa ajili ya kutetea mali yake. Hadithi ya juu imetaja, lakini haikuwa ndo alama alitaja hapo juu. Alama alitaja hapo juu ni alama tatu: dini, nafsi na watu. Lakini mali katika hadithi hiyo imetajwa mwanzo. Hapa ndio rasmi anakufa kwa ajili ya kutetea mali yake ambayo makusudi yake ni kuporwa au kunyang'anywa na muhusika. Wa fi riwayatin man urida maluhu, yule ambaye itakusudiwa mali yake, itatakwa mali yake, bighairi haqqin, pasina haki, kwa maana ya dhulma, kunyang'anywa na mfano wake. Faqatala, akapambana kutetea mali yake isichukuliwe, iwe ni simu, iwe chombo chako, vyovyote itakavyokuwa, lakini ukapambana kutetea. Fakutila, basi mtu huyo akauliwa. Fahuwa shahidi, basi yeye atakuwa ni shahidi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah. Kaja mtu mmoja, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kaja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallama, faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, araait in jaa rajulun yuridu akhadha mali, unaonaje ikiwa atanijia mtu anakusudia kuchukua mali yangu? Qala fala tu'tihi malaka, usimpe mali yako. Fala tu'tihi malaka, usimpe mali yako. Qala araaita in qatalani, unaonaje kama atapambana atakuwa akipigana na mimi? Qala qatilu, pambana naye. Qala araaita in qatalani, unaonaje kama akiniua? Qala fa anta shahid, wewe utakuwa ni shahidi. Qala araaita in qataltuhu, waonaje kama mimi nitamuua yeye? Qala huwa fi nari, yeye atakuwa ameingia motoni. Yeye ameingia motoni ikiwa utamuua, na kwa wewe moja kwa moja ni shahidi. Kwa mazingira kama hayo, Muislamu wewe ni muwahid, huna shaka katika imani yako, unajitahidi, siri kubwa na mwachia Mola mtukufu basi. Lakini wewe ambaye una wasiwasi, una shaka, una nifaq, una shirki, unakuwa na utata mkubwa sana. Yawezekana hata ukashindwa kutetea haki yako kwa sababu naogopa nikifa mimi ndaangamia, maana sina chochote hapa. Hilo ni balaa kwetu sisi. Hivi kati eneo la Mabeladu, jamaa amelala usiku, lakini akamshtua mkewe, akamshtua, bwana, nasikia kuna watu wanapiga piga huko chini, kuna nini? Bwana akatoka na seruni yake kuchungulia, akaona kweli kuna vijana wawili wanafumua, kwa kuna mlango wa duka chini, wanafumua, wanapiga, wanafungua, wanataka kuingia mle ndani. Akaona bwana yule bwana akaingia ndani, akavaa vizuri kidogo, akachukua mashine yake, ana mashine, kateremka chini kidogo kidogo, fika ukutani, anaona wale pale. Basi yeye kwa kuwapenda akawaambia tu, jamani vijana, mnafanya nini hapo? Sasa wale wakahisi huyu mtu mwepesi, pengine hana kitu kama walivyokuwa wao. Wao wana silaha pale, wana mapanga, wana visu, wana nini. Kwa hiyo wakahisi kwamba hana kitu ule. Kwamba kwani mzee unataka nini?
Na kuulizeni nyinyi mnafanya nini hapo usiku huu mkubwa? 8 kwenda 9 tena, 8 kwenda 9, mnafanya nini usiku mkubwa? Wewe unataka nini? Walivyoona yule mzee bado anaendelea kuwauliza maswala, wao wakatoka kutaka kumvamia mzee, sababu wanamuona ni masafa mafupi sana, wanamuona pale alipokaa amekaa, hawajui kama na nini. Basi wakati wanakuja kwa spidi pale, hakuna njia. Kama naona upanga sawa, lakini alikuwa na mashine bunduki. Sasa kawaida tu kainyosha ile bunduki kwa mmoja wao, hakumlenga moja kwa moja usoni, lakini kampiga eneo la kwenye ubavu hapo, pa kapiga kijana akaenda chini. Alivyoona hivyo yule mwenzie naye katoka mbio hatari sana, kakimbia kweli kweli. Sasa mazingira kama hayo ndio jamaa anauliza huyu anataka mali yangu, nifanyeje? Usimpe. Tatizo sio kumpa, anataka kwa nguvu na ananyang'anya, pambana naye. Mawili sasa, inawezekana mimi nikapambana nikamuua, inakuwaje? Nini nafasi yangu mbele ya Allah? Wewe ni shahidi. Je, nikimua yeye motoni, mbona hakuambia wewe utakuwaje, utakuwa jukumu gani? Yeye hana jukumu lolote mbele ya Allah, bali ana thawabu. Ana thawabu, hakufa lakini ana thawabu kwa kutetea mali yake isiweze kuchukuliwa na akaweza kufanikiwa hilo. Ana thawabu kwa Mungu, lakini pia ana thawabu kwa kupata mali yake haitochukuliwa. Kwa hivyo haya mazingira ya Uislamu tunayo na fursa ndo hizi, lakini uwe safi, uwe vizuri. Yawezekana pale wewe wao wanakuwa kakuwahi, pengine na bastola wale, wewe hata hujajiandaa washakupiga washakuwasha, lakini ulikuwa na nia kutetea mali yako, basi wewe ni shahidi, unakufa bila wasiwasi wote, lakini uko vizuri. Hilo ndio swala la msingi. Ukiwa umekufa na shirki, huna kitu mbele ya Allah, hamna chochote, ni hasara tupu. Waliyadhu billahi min dhalik. Wa an Mukhariq radhiyallahu ta'ala anhu qala, kwa sahaba huyu Mukhariq Allah mwiradhi, anasema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala, alikwenda mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallam akasema, arrajulu yatini fayuridu mali, kuna mtu ananijia mimi anataka mali yangu. Qala dhakiruhu billahi, akasema a muwaidhi, mpe nasaha, mkumbushe kwa Allah tabaraka wa taala. Qal fa in lam yadhakkar, ikiwa hakukumbuka. Qala fasta'in alayhi min hawlika min almuslimina, taka msaada. Fasta'in alayhi man hawlaka min almuslimina, tafuta msaada kwa waliokuwa pembezoni mwako. Yani fasta'in alayhi man hawlaka min almuslimina, taka msaada kwa waliokuwa pembezoni mwako katika Uislamu. Kwa ufupi, tafuta msaada kwa Uislamu sio. Fa in lam yakun hawli ahadun min almuslimina, ikiwa pembeni mwangu hakuna yote miongoni mwa Waislamu. Qala fasta'in alayhi sultan, basi haraka sana katake msaada kwa mtawala, kwa maana kashtaki huyu bwana atachukuliwa hatua na vyombo vya sheria, sababu anajulikana yupo katika nchi. Nenda katake msaada kwa kiongozi mkuu. Qal fa inna sultan anni, ikiwa kiongozi kwa mbali na mimi siwezi kumwahi, wakati mwingine anaweza kuwa karibu, pengine hapa na ulipo sultani kwa pale ambaye anawakilishwa naye kwa pale, utamuona sheha pale ndio mwakilishi wake, naye sheha atakwenda juu na mpaka mtafika huko. Sasa huyu sultan yuko mbali na mimi, waajala alayya, na yeye anakuja kwangu mimi spidi. Qala qatil, pambana duna malika, kwa ajili ya kutetea mali yako, hata takuna minashuhadai al-akhira, mpaka uwe miongoni mwa mashahidi wa akhira. Au tamna'u malaka, au uizuie mali yako, aitahmi malaka, uihami mali yako. Kiweza kuihami shukuliwe vizuri, imeshindikana mpaka ukamua sawa, au akakuwa sawa. Hayo ni mafunzo matukufu ya dini yetu kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, inna Khairal kalami kalamullah, inna ahsanal hadithi kitabullah, maneno yaliyokuwa bora na sahihi ni maneno ya Allah, maneno mazuri tena hata kuyasikia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na mwongozo bora katika maisha yetu sisi katika kuelekea kuyajua haya maneno ya Allah basi ni mwongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muislamu kuwa na fahari katika maisha yako kwamba unayajua maneno ya Allah na unayajua maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni fahari kubwa sana. Umehifadhi baadhi ya maneno ya Allah au yote, na umehifadhi una maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hifadhi peke yake ni thawabu. Sasa niambie, ukihifadhi na kitu nakijua, na maana yake unakifanya kazi katika nyakati sahihi. Atasiatu wal ishirun, alama ya 29, almautu ghazian fi sabilillahi, kufa hali ya kuwa unapigana katika njia ya Allah. Ghazian, vita, unapigana vita katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, ma ta'uduna shahida fikum, mnahesabu vipi shahidi katika nyinyi? Qalu ya Rasulullah, man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid, atakayekufa katika njia ya Allah ni shahidi. Qala inna shuhada ummati idhan la qalil, kwa hivyo mashahidi katika ummati wangu basi watakuwa ni kidogo sana. Qala faman hum ya Rasulullah, nani wengine mjumbe wa Allah? Qala man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid, atakayekufa katika njia ya Allah basi yeye ni shahidi. Wa man mata fi sabilillahi, na atakayekufa huyu kauliwa katika njia ya Allah ni shahidi, kuuliwa, anapambana akauliwa. Wa man mata fi sabilillahi fahuwa shahidi, na atakayekufa mwenyewe lakini kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala basi ni shahidi. Huyu kauliwa, huyu kafa mwenyewe lakini kwa ajili ya Allah. Kuna jambo alikuwa anafanya kwa ajili ya Allah lakini kafa, basi ni shahidi. Wa man mata fi ta'uni fahuwa shahidi, atakayekufa katika hali ya tauni ni shahidi. Wal ghariq shahidi, na aliyekufa kwa kuzama maji pia ni shahidi. Athalathun, alama ya 30, almautu bidai sulli, mauti kwa sababu ya maradhi ya sulli. Sulli ni pumu. Pumu imekuwa sababu ya kufa kwake. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alqatl fi sabilillahi shahada, kufa katika njia ya Allah ni shahada, ni ushahidi. Wanufasau shahada, na kwa kufa kwa wale watu wenye nifasi ni shahidi. Walharq shahada, na kufa kwa ajili ya kuungua moto ni shahada. Walgharq shahada, na kufa kwa ajili ya maji, yani kuzama maji ni shahidi. Wasullu shahada, na kufa kwa sababu ya maradhi ya pumu ni shahada. Walbatnu shahada, na kufa kwa maradhi ya tumbo ni shahada. Kwa hiyo hapa kilichoongezeka hapa ni sullu, maradhi ya pumu. Mtu akimkuta hayo kwa sababu ya kufa kwake basi ni shahidi. Jambo la ajabu katika ummati Muhammad kwa sasa, mtu ana maradhi haya na zaidi kuliko haya, lakini bado hataki kukaa sawa kwa Mola wake, bado yuko vibaya, lakini hata habari wala hajali. Ana maradhi ya pumu, lakini mlevi yeye, aina zote za ulevi yeye, hasali yeye. Sio unataka nini mbele ya Mola wako wewe? Ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana. Katika hadithi zetu tutakazokwenda nazo hatujapata kitu saratani, lakini wanazuoni wameingiza kwa sababu ya dhatu jambi, inaingia kupitia dhatu jambi. Kwa hiyo saratano pia, kensa ni miongoni mwa vitu ambavyo mtu akimpata akafa, basi amekufa shahidi. Na iko aina tofauti ya titi ya wapi, lakini anaye mtu, kwa inaingia kwa sababu ya dhatu jambi, wadhani ni waram. Kwa hiyo wameingiza katika maeneo hayo wanazuoni.
Alhadiyatu wa thalathuna, alama ya 31, almautu bilmadinati almunawwara, kufa katika mji mtukufu wa Madina. Almautu bilmadinati almunawwara, kufa katika mji mtukufu wa Madina. Kama tulivyoshuhudia mwaka huu, mmoja katika mahujaji haja, mwanamke amekufa akiwa Madina na amezikwa katika makaburi ya Baqi. Alama kubwa miongoni mwa alama za mafanikio, basi mtu kufa katika maeneo hayo. Na ukiangalia wanavyosema katika historia yake, bibi huyu amekuwa akihudhuria semina za hija na akatajiwa kwamba mtu akifa katika mji wa Madina yuko hivi na hivi. Basi wallahi, anasema nikaanza kutamani sana, lakini watoto wangu wakawa wagumu, mama bora usife huko, bora ukifa urejeshwe huko. Maana ilikuja kama discussion, jamani nye, nimesikia hivi na hivi na hivi, je, ikitokezea mimi nimekufa huko nirejeshe huko nyumbani au nizikwe huko huko? Maana kuna faida kubwa mtu kuzikwa kule. Watoto wakawa wagumu, hapana mama usike kule, urejeshwe, urejeshwe, urejeshwe. Yani mpaka anatoka zake Maka anakuja Madina, mama yule anaumwa, anawaambia watoto wake, jamani, mazingira nayaona mimi siko vizuri, je, bado msimamo wenu ni ule ule kwamba nirejeshe huko? Subhanallah. Jamani, tujitahidi. Ucha Mungu wallahi sio rangi ya mtu. Ucha Mungu si kabila la mtu. Ucha Mungu ni ukweli na ikhlasi yako mbele ya Mola wako. Yule mama amepeki mkoba wake akiwa bado haamini kwamba atarejea nyumbani, na hata kama atarejea basi atarejea pengine si hai. Anaongea nao, jamani, mimi natoka Maka na kwenda Madina, siko vizuri kiafya hakika. Kwa hivyo ikiwa nitarejea salama sawa, nikirejeshwa huko hali ya kuwa si salama, manake ni maiti, basi maagizo yangu yote yako kwenye mkoba, nimeweka kila kitu, yani kaweka peki, naweka kila kitu. Watu wakashangaa sana, mbona unasema hivyo? Sasa nisemeje? Maanake nyinyi mmesema mimi siziko huko, lakini taarifa zangu ziko humo. Mtoto wale kakaa akashauri sawa, hapana mama. Wakamtumia message, mama tafadhali, tumesikia, tumejirudi, vote atakavyotokezea tuko tayari, wewe hata uziko huko huko. Wanazungumza, mama hajafariki huyo, lakini anakuja zake Madina, anakwenda kafanya zile ziarati. Ziara ya mwisho ametoka pale Madina, wanakuja kufanya ziara katika eneo la mbali na Madina, vikopigana vita vya Badri. Sasa bibi pia amekwenda safari na amerudi. Kurudi ndo hali ikaanza kuwa tete, wakati wanajiandaa na safari hali ikawa mbaya, bibi kweli akafariki katika mji mtukufu wa Madina. Kwa hiyo ni alama miongoni mwa alama za mwisho mwema. Kwanza ni haji, akiwa katika nyakati tukufu, mazingira matukufu, halafu amekufa katika mji mtukufu wa Madina. Kwa hiyo hii ni alama. Mimi na wewe tunapaswa na sisi kuomba kufa vyema kama hivi. Wema waliopita wameomba, na mimi na wewe naomba, sikosa kuomba, omba. Mama akaomba na wala akapata ufiki, kafa Madina. Ya Rabbi jalie kwa miongoni mwa hao na sisi inshallah. Almautu bil madinati almunawwara. Wa an ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala, anasema Abdullah bin Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man istata'a, anayetaka an yamuta bil madinati, afe katika mji mtukufu wa Madina, falyamut biha, basi na afe katika mji huo. Fa inni ashfa'u liman yamutu biha, guarantee mtu, mimi nitamuombea na uombezi wangu yani nitamwombea yeyote atakayekufa katika mji wa Madina. Sote mtume atatuombea, lakini sharti tu tuwe sahihi. Lakini special maombezi ya mtu anayekufa katika mji mtukufu wa Madina, faida ya ziada. Fallahumma rzuqna shahadatan fi sabilika. Mwandishi kitabu unaomba dua na unaomba dua kama hii, ya Rabbi turuzuku sisi kufa mashahidi katika njia yako. Dua hii aliomba Umar radhiallahu ta'ala anhu. Wa an nudfana fi baladi habibika sallallahu alaihi wasallama, na tunaomba ya Rabbi utujalie tuzikwe Katika mji mtukufu wa kipenzi chako Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma urzuqna shahadatan fi sabilika warzuqna an nudfana fi baladi habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma amin, amin, amin. Swala jingine, hal yajuzu lilinsani an yatamanna almauta fi ardhin mubaraka? Swala sasa hilo, je, inajuzu Muislamu kutamani afe katika ardhi yenye baraka kama hiyo? Jawabu: ajal, naam. Ajal bimaana naam. Yajuzu lilinsani an yatamanna almauta fi ardhin mubaraka, inajuzu Muislamu kutamani afe katika ardhi yenye baraka. Fa ala sabili mithal, kwa mfano, fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man istata'a an yamuta bil madina, anayetaka anayeweza kufa mji Madina, falyamutu biha, afe. Fa inni ashfa'u liman yamutu biha, mimi naombezi special kwa yoyote atakayekufa katika mji mtukufu wa Madina. Wa kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kwa maneno hayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo yeye amesikia Umar na mwanawe anaripoti, akawa yatamanna, anatamani an yamuta fil Madina, afe katika mji mtukufu wa Madina. Fakana radhiyallahu ta'ala anhu yad'u, ilikuwa mara nyingi, fakana yad'u, ilikuwa mara nyingi anaomba sana, Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilika, ya Rabbi, nakuomba uniruzuku mimi kufa shahidi katika njia yako, niruzuku hilo. Waj'al mauta fi baladi rasulika, na jalie kufa kwangu, waj'al mauti, na jalie kufa kwangu fi baladi rasulika, nife katika mji wa mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Almautu fi sabilika, nife katika njia yako, nisife nje ya njia yako, nife katika njia yako nikiwa Muislamu sahihi, tena niliyokuwa nafanya jambo sahihi. Kufa katika njia yako, unakufa huku unafanya ibada ya sala, unakufa huku unakwenda hija, unakufa huku unatoa zaka, unakufa huku unalingania, unakufa huku unatoa sadaka. Alimradi wewe jambo unalofanya unafanya kwa ajili ya Allah, ni fi sabilillahi. Unakufa unajenga madrasa, unakufa unajenga msikiti, unakufa unasomesha, yani mfano kama huo, fi sabilika. Nijalie hivyo. Dua imesibu. Umar amekufa katika njia ya Allah kwa kuuliwa na kafiri akiwa anaongoza watu ndani ya msikiti, na ni chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu, akaenda kumuua. Lakini pia amekufa katika mji mtukufu wa Madina kama alivyoomba. Imesibu dua. Na wewe na mimi tuombe kama walivyoomba wenzetu na wakafanikiwa. Na wewe omba, kwani Allah asikupe? Tayib. Wa kana Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu yatamanna an yamuta fi almadinati, alikuwa akitamani sana kufa Madina. Fakana radhiyallahu ta'ala anhu yadu, basi kwa kuwa alitamani akawa mara zote anamwomba Allah kusema Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilika, ya Rabbi niruzuku mimi kufa shahidi katika njia yako. Waj'al mauti fi baladi rasulika, na jalie kufa kwangu mimi kuwe katika mji wa mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yote atakayemwomba Allah kwa ikhlas kweli kweli, sidqa, afe hali ya kuwa akiwa shahidi, basi Allah atamruzuku kufa shahidi hata kama juu ya kitanda chake. Wa kama daa Musa alayhi salatu wasalam rabbahu, pia Musa alimuomba Mola wake inda almauti, wakati wa kufa kwake, ayudinihi, amsogeze min al-ardhi almuqaddasata, Min al-ardhi al-muqaddasati, katika ardhi takatifu, amfishe katika ardhi takatifu. Qala, akasema, qala al-Bukhari, amesema Imam Bukhari, babu man ahabba dafna fil ardhi al-muqaddasata wa nahwiha, mlango unaozungumzia yeyote atakayependa kufa katika ardhi tukufu na mfano wake. Kwa hiyo hiyo ipo mtu kuomba au kutamani kufa katika ardhi yenye baraka, ikiwa Madina na Maka na maeneo yenye matukufu, basi si kosa kuomba hilo. Allah akufishe katika maeneo hayo, una uombe na baadhi kama nafasi hiyo ipo na wema wamefanya, na mimi na wewe tuombe, nafasi hizo zipo. Sasa tufanye ikhtisari ya mashahidi. Tumesoma sana mashahidi, naomba ieleweke kama ifuatavyo. Ashuhada ala thalatha aqsamin, mashahidi ukitazama hadithi za Mtume salama unawagawa katika makundi makuu matatu. Wanazuoni wamefanya hivyo. Kuna shahidu dunia wal akhira, na kuna shahidu dunia, na kuna shahidu al akhira. Shahidu dunia wal akhira ni yule shahidi aliyekufa katika mapambano baina ya Waislamu na makafiri kwenye vita ambavyo vinasimamiwa na amiri au amiri jeshi wa Kiislamu chini ya imamu. Wakaenda kupambana na makafiri, halafu akauliwa. Huyo ni shahidu dunia wal akhira. Vipi? Hapa duniani kuna ahkam maalum zitapita kwake kinyume na mwingine yote. Akifa hakoshwi, havishwi sanda kama mimi na wewe, anafungwa vile vile alivyo, anakwenda kustiriwa. Huyu ni shahidi wa duniani na akhera. Kwa hiyo hapa duniani kuna mambo anafanyiwa ambayo watu wengine hawafanyiwi, lakini akhera pia na malipo ya kufa shahidi. Kwa hiyo shahidi dunia wal akhira. Shahidu dunia ni yule ambaye yuko chini ya imamu, wanapambana na makafiri, lakini katika mapambano yale yeye akafanya ghush na kuchukua mali iliyopatikana katika ngawira bila idhini ya amiri, kwa njia ya wizi, khiana. Na kupitia hilo wanazuoni akasema hata yule ambaye hakufanya hivyo, lakini ametoka na kiongozi kwenda kupambana, lakini si kwamba anapambana kwa ajili ya Allah, ameingia kuwa miongoni mwa wale, ana dhake tu analitafuta, si kwa ajili ya Mungu. Huyu akifa hapa duniani atafanywa muamala kama vile shahidi yule, hatokoshwa, atazikwa kama kawaida, lakini akhera hana kitu. Ndio shahidi dunia. Na shahidu al-akhira, shahidi wa akhera ndo hawa wote ambao tulikuwa tukiwazungumza hivi sasa. Kafa uzazi, kaangukiwa, maradhi, fauni na mfano kama huo, basi huyu pia kadhalika ni shahidi, lakini la akhera. Hapa duniani akifa atafanywa yote yanayostahili, atakoshwa, atavikwa sanda, atasaliwa kama kawaida, lakini atakuwa na ajuru shahidi mbele ya Allah siku ya Kiyama. Kuna ikhtilafu kwa mtu ambaye anatetea dini lakini hakuna kiongozi, lakini anatetea dini, alingania na nasihi watu, lakini wakatokezea makafiri wakamvizia, wakamfuata pale alipo, wakampiga ima kwa risasi ya kivote vile, wakamuua. Kauli ya wengine wanasema hapana, huyo si shahidi, kwa maana asifanywe yale yote ambayo anafanywa mtu katika vita, atafakoshwa, atavikwa sanda na kadhalika, kwa sababu kutila madhuluman, ameuliwa kwa kudhulumiwa, lakini hapakuwa na yale mazingira ya jihadi kama ilivyo kawaida. Lakini wengine kama Imam Ahmad na mfano wake wanasema hapana, huyu naye ni shahidi kama vile katika maaraka, kwa hiyo asikoshwe, avishwe hivyo hivyo. Na ilitokezea ikhtilafu hiyo alipokufa Aboud Rogo Kenya. Wako waliosema hapana, akoshwe, wengine wanasema hapana. Kwa hiyo Aboud Rogo kifo chake akakusanywa vile alivyo, akafungwa fungwa, akazikwa vile vile nguo zake.
Ninasema hapana, huyu amekufa madhuluman, hana haja ya kufanyiwayo, bali akoshe kama kawaida. Kwa hiyo hilo lipo kwa wanazuoni na imetokezea hivi sasa na inaweza katokezea tena. Kuna ikhtilafu kwa wanazuoni juu ya mtu kwa aina, je, afanyiwe haya au asifanyiwe? Wako wanasema afanyiwe na kwamba asifanyiwe. Kwa hiyo hilo lipo mbele ya wanazuoni. Amekufa shahidi, lakini mashahidi ni wa aina tatu hizo: shahidu dunia wal akhira, shahidu dunia wa shahidu akhira. Wamegawa hivyo kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliyekufa vitani chini ya imamu na makafiri, shahidu dunia wal akhira. Na yule ambaye amekufa na imamu kweli kweli, lakini amekwenda pale si kwa ajili ya Allah, ana yake ria na mfano kama huo, hakupigana kwa ajili ya Allah, anahami mji, anahami nafsi yake, au kuna kitu anakitafuta, bas ria tu, yani hana jingine, huyu ni shahidi dunia. Akifa atafanywa yale yote ambayo shahidi anafanywa hapa duniani kama alivyo katika maraka, lakini akhira atakuwa hana kitu, ni shahidi dunia. Allah ndo anajua. Na wa mwisho shahidi la akhira, anayekufa kwa haya mengine tunayozungumza, hatofanywa kama shahidi yule kufa katika vitani, lakini atakuwa na ajuru shahidi mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, kwa mujibu wa hadithi yetu ya Mtume Muhammad sallama, basi tunamuomba Allah, ya Rabbi inna nas'aluka an tarzuqana shahadatan fi sabilika, tunakuomba turuzuku kufa katika njia yako Allah tabaraka wa taala. Wa rabbi, ya Rabbi wa nas'aluka an tarzukana almaut fi baladi habibika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.